Kuta kwa kweli alikuwa na hali mbaya sana. Kwa msaada wa haraka tulivyoupata ni kumpeleka hospitali. Kwa kweli kulingana na tukio lilivyotokea na ulikuwa ni usiku, kwa kweli tulikuwa msaada, tulichukua muda sana kupata msaada. Chukua muda. Basi tukafanya kutafuta usafiri kwa haraka haraka, tukawa tumepeleka hospitali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio hivyo taarifa tunazozipata. Kwa kweli tunasikitika sana na hili tukio. Kwa kweli mimi nilikuwa naomba yani kama serikali iendelee kuangalia huu ukatili. Ukatili umezidi. Ukatili umezidi, umezidi, umezidi.
Nilipokea simu kutoka kwa wananchi kwamba kuna tukio, kuna mama moja amechomwa kisu. Na usiku huo nilikuwa niko kwenye doria, nilifika eneo la tukio, tukawa tumeingia ndani, tukawa tumeona damu nyingi zimemwagika kwenye sakafu na kisu kwa kimekatika.
Amechoma mke wake kisu. Baada ya kufika kupata taarifa hizo, niliondoka hapa na afisa mtendaji tukaenda kwenye eneo la tukio. Kweli tulikuta damu zimetapakaa ndani ya chumba kile, na kipande cha kisu alichokitumia kikawa kimeletwa hapa ofisi ya mtaa. Hivyo kweli tukio hilo limefanyika hivyo, tukafanya harakati ya kumsaka huyu bwana aliyefanya tukio hilo. Tumejitahidi kutumia polisi jamii. Baada ya mgonjwa kumpeleka hospitali, basi taarifa tukatoa polisi usiku huo. Baada ya hapo tukampeleka mgonjwa hospitali, hatimaye leo napigiwa simu asubuhi kwamba yule mgonjwa amefariki.
Tulipokea mwanamke mmoja anaitwa Amina Hassan mwenye umri wa miaka 34. Mama huyu baada ya kupokelewa pale katika idara yetu ya dharura, yani emergency medicine, alikuwa na majeraha sehemu mbalimbali za mwili, hasa maeneo ya tumboni pamoja na mgongoni na kifuani. Majeraha haya yalikuwa yanaonekana kuwa yamesababishwa na kitu chenye ncha kali, ambapo yalileta madhara mbalimbali katika viungo ambavyo viko ndani ya tumbo pamoja na kifua. Kwa hiyo mgonjwa huyu tulimpeleka upasuaji kwa ajili ya kupata huduma ya haraka ya upasuaji na kugundua shida ambayo imeweza kutokea ndani ya mwili, na alifanyiwa upasuaji usiku huo.